Wafanyabiashara mjini Mombasa wanalalamikia kukosekana kwa kichinjio eneo hilo licha ya kuweko kwa soko ya nyama. Wanasema wanalazimika kutoa nyama katika kaunti jirani za Kilifi na Kwale, huku serikali ya kaunti ikisema kwamba kuna sehemu ya ardhi imetengwa eneo la Bonje. Ni sekta ambayo imekumbatiwa na wafugaji wengi ambao wanaokodolea macho soko la nyama inayopatikana Mombasa. Kevin Mutai ana mengi zaidi.
Biashara ya nyama na mifugo inanoga pwani ya Kenya, wafugaji pamoja na wafanyabiashara wakitegemea pakubwa vichinjio vya Mariakani, Mazeras na hata Vipingo ili kuendesha shughuli zao.
Idadi kubwa ya nyama kutoka hapa inaenda Mombasa, Mombasa town, the coastal city of Mombasa is our biggest market. Yes.
Kwa kiwango unaweza kadiria kama ngapi hivi?
Daily something close to 3 tons, 6 tons.
Baadhi ya wenyeji Mombasa wanasema ni zaidi ya miaka 30 tangu kupotea kwa kichinjio eneo la Makadara, wakidai ardhi hiyo ilinyakuliwa.
Ilikuwa ni ya Waarabu na Wazungu, wamefungua soko kule. Kutoka ilipokufa soko hiyo, ikawa hakuna soko huku kote, private tupu.
Kwa nini iwe hivyo? Si tunasikitika, kwa nini tunakosa slaughter? Eh? Miaka mingi tunateseka.
Mimi mwenyewe nimeingia na hii serikali ya sasa, na sisi tumeangalia pale ambapo pana pengo tujaribu kujaza. Tujaribu kuziba ambapo manake penye mahitaji tuyalete mahitaji yale, tuwapatie wakazi wa Mombasa. Manake katika ahadi zake mheshimiwa ilikuwa ni kujenga uchumi, kusawazisha miradi ambayo iko kwenye hii kaunti yetu. Kwa hivyo sasa sisi tuwafuatilia hayo kwamba hakuna kichinjio, tujaribu kuleta kama kwanza manake muungano na Kenya Meat Commission na pia kujenga.
Gharama ya juu ya maisha pia imeathiri sekta hii.
Sasa mtu akinunua ni nyama ya 100 ama 50, 50 tunakataa kwa sababu huwezi kupima nyama 50, sababu kilo ni 540. Sasa mtu ukimwambia hakuna nyama 50 anakasirika, itabidi kwa sababu yeye pia hawezi kumudu kimaisha.
Ila tu inahitaji uangalifu pakubwa ili kukabiliana na magonjwa yanayoathiri mifugo.
Magonjwa ambayo tunapatana nayo sana hapa ni haswa haswa upande wa pwani, ni haya magonjwa yanaletwa na hawa mbung'o.